Kithure Kindiki ameongoza kikosi cha Kenya Kwanza katika msururu wa mikutano ya kuwawezesha wakazi kiuchumi katika kaunti za Mandera na Wajir.
Na viongozi hao wamelaani vikali matamshi ya viongozi wa upinzani yanayodai kwamba serikali inahusika na kundi la wanamgambo la Al-Shabaab, wakisisitiza kwamba huo ni uvumi tu unaolenga kuwatenga wakazi wa Kaskazini Mashariki.
Na Melita Ole Tenges anaarifu zaidi.
Wanasiasa wa Kenya Kwanza hii leo walikita kambi kaskazini mashariki mwa nchi kueneza mipango ya uwezeshaji pamoja na kampeni ya kupigia debe muhula wa pili wa Rais William Ruto katika kaunti za Mandera na Wajir. Viongozi hao walitetea hatua ya serikali kufuta utaratibu wa uhakiki wakati wa usajili wa vitambulisho katika eneo hilo.
Ameondoa hiyo program, hiyo process kwa sababu inabagua Wakenya, wengine wanabaguliwa. Na rais amesema Mkenya ni Mkenya, awe ni wa Northeastern, awe ni wa Coast, awe ni wa Pwani, awe ni wa Central, awe ni wa Nyanza.
Wamepuuza madai ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuwa serikali ina uhusiano na Al-Shabaab, wakisema madai hayo ni ya kupotosha na yasiyo na msingi wowote.
Wewe umeenda Amerika ukasema Wasomali ni terrorist. Wewe ndiye terrorist wa siasa na wa Kenya hapa Kenya. Kweli si kweli? Usidharau jamii zingine na udharau watu sababu ati umeenda Amerika kuombaomba pesa.
Na sio vizuri na ni kinyume na sheria kubagua wananchi wengine ati kwa sababu ya dini yao ama mahali ambao wamezaliwa. Na Rais William Ruto ndiye rais wa kwanza ambaye ametoa utaratibu ambao umetumika zaidi ya miaka 60 ambao ulikuwa unabagua wananchi wetu wa kutoka sehemu hii.
Aidha, walisisitiza kuwa serikali inaendesha miradi ya maendeleo katika eneo hilo na kubadili taswira ya kaskazini mashariki ambayo kwa muda mrefu imeonekana kusahaulika na serikali zilizopita.
Barabara ndefu zaidi kuwahi kujengwa katika Kenya, barabara ya kilomita 750 ambayo itaunganisha hii sehemu ya Northeastern na Kenya ile ingine.
Walizuru maeneo bunge ya Lafey, Mandera East na Wajir East. Melita Ole Tenges, Runinga ya Citizen.